Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Mratibu wa matawi ya Yanga mkoa wa Morogoro, Hao Kipolelo, anawatangazia wapenzi, mashabiki na wanachama wa Yanga kuwa umoja wa matawi ya Yanga mkoa wa Morogoro umeandaa safari ya kwenda Afrika ya Kusini kutoa hamasa kuisapoti Yanga katika mchezo wa marudiano dhidi ya Mamelodi Sundowns utakaopigwa katika mji wa Pretoria nchini Afrika Kusini tarehe 5 mwezi wa 4 2024. Safari ya kwenda Afrika Kusini itaanzia Msamvu Morogoro tarehe 1 mwezi wa 4 2024 saa 12 asubuhi. Kurudi ni tarehe 6 mwezi wa 4 2024. Nauli ya kwenda na kurudi ni shilingi 640,000 tu. Wapenzi, wanachama na mashabiki wa Yanga wa mikoa ya jirani Dodoma, Singida, Pwani, Iringa, Mbeya na Songwe mnakaribishwa kujumuika pamoja na wanayanga wa Morogoro kwenda kuishangilia Yanga nchini Afrika Kusini. Twende kibabe Afrika Kusini, Mamelodi hatoki. Mwanayanga atakayehitaji kwenda Afrika Kusini apige simu kwa mratibu wa matawi ya Yanga mkoa wa Morogoro, ndugu Hao Kipolelo, kwa simu namba 0784707067 au 0715128888. Young Africans, daima mbele, nyuma mwiko.
Naam, karibu sana mwanamichezo mwenzangu popote ulipo duniani, niweze kukaribisha kwenye kipindi bora kabisa cha meza ya magazeti kwenda kuangaza vichwa mbalimbali vya magazeti ya michezo vimeandika nini hii leo. Mimi naitwa Clinton Maki Bodensa Machine Ball Computer, niko hapa kuweza kuletea kipindi bora kabisa cha meza ya magazeti. Nikukumbushe tunapewa nguvu kubwa sana na Sullivan Provost Boys Secondary School. Hii ni shule ya sekondari ya wavulana ambayo inapatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka kidato cha nne, lakini nafasi za kuhamia wanafunzi kuanzia kidato cha pili mpaka kidato cha nne katika michepuo tofauti tofauti, michepuo ya science, biashara, masomo ya sanaa yanapatikana. Lakini hivi sasa wanatoa ofa babu kubwa ya kufundisha lugha ya Kichina pamoja na masomo ya muziki, lakini pia wanatoa ujuzi wa kwenda kumjenga kijana wako hapo baadaye kwenda kujiajiri. Cha msingi tembelea katika ukurasa wa Instagram Sullivan Provost Boys Secondary School, itakuwa ni vyema zaidi. Sasa kama ambavyo tunafahamu timu zetu Yanga na Simba zimeweza kutolewa kwenye hatua ya robo finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Alikuwa wa kwanza Dar es Salaam Young Africans kuweza kutolewa kwa mikwaju ya penalti 3-2 katika mchezo ambao tulienda kuishuhudia siku ya jana majira ya saa 3 za usiku. Lakini mnyama baadaye akaja naye pia akaweza kutolewa baada ya kupoteza mchezo kwa mabao 2-0 na aggregate 3-0. Mnyama Simba Sports Club ameishia tena kwenye hatua ya robo finali msimu wa mwaka huu. Sasa magazeti ya michezo hii leo wameweza kuandika nini? Tukianza na gazeti la Mwana Sports, habari picha ni bao ambalo Young Africans waliweza kupata bao kupitia kwa Stephane Aziz Ki, lakini baadaye mwamuzi akaweza kulikataa hili bao. Mwana Sports imeandika da kwa mshangao na masikitiko makubwa, lakini zikipambwa habari picha na matukio mbalimbali ambayo mwamuzi alikuwa anajaribu kuweza kuzungumza na waamuzi wasaidizi kwenye chumba cha VAR. Hii inaonekana kwamba Mwana Sports wameshangaa kwa kiasi kikubwa sana na kuweza kuona je, mpira wetu Afrika utasonga na utafika wapi? Lakini pia akaona wakaandika hapa matokeo Al Ahly 2 Simba 0 aggregate Al Ahly 3 Simba 0, lakini pia Mamelodi 0 Young Africans 0, penalty 3-2. Lakini kuna ratiba hapa ya Bundesliga leo Jumamosi, Union Berlin dhidi ya Leverkusen majira ya saa 10:30 jioni ndio. Lakini pia vita nzito EPL wameweza kuandika hapa Crystal Palace na Manchester City, Everton na Arsenal. Tutakwenda kushuhudia michezo hiyo katika siku ya leo. Lakini tukitoka kwenye gazeti la Mwana Sports tuende kwenye gazeti la Habari Leo, kurasa wa michezo limeweza kuandika nini? Uwanja wa KMC kukamilika Mei. Uwanja wa KMC kukamilika Mei. Tanzania Prisons yawaza shirikisho. Tanzania Prisons yawaza shirikisho. Mkandarasi wa uwanja wa Arusha kukabidhiwa eneo. Uwanja wa Arusha ni uwanja wa Mama Samia kama ambavyo tunafahamu. Kwa hiyo mkandarasi tayari wa uwanja wa Arusha tayari ameenda kukabidhiwa eneo.
Lakini pia Babu Seya, watangazaji rudisheni vipindi vya Boringo. Babu Seya anasema watangazaji rudisheni vipindi vya Boringo. Tukihamia katika gazeti la Wamachinga Sports limeweza kuandika Rais Samia amkabidhi Karia milioni 500 kwa ajili ya timu za Taifa Stars. Rais Samia amkabidhi Karia milioni 500 kwa ajili ya timu za Taifa Stars. Ya Yanga apoteza yaondolewa kwa penalti 3-2, Mamelodi yatinga nusu fainali. Yanga yapoteza yaondolewa kwa penalti 3-2, Mamelodi yatinga nusu fainali. Medo yajipanga kuendeleza michezo Malinyi. Medo yajipanga kuweza kuendeleza michezo Malinyi. Lakini tukihamia katika gazeti la Mwanahabari michezo limeweza kuandika Yanga atolewa kwa Mamelodi kwa penalti 3-2. Yanga atolewa kwa Mamelodi kwa penalti 3-2. Coastal Union yatinga robo fainali ya kombe la TFF mikwaju ya matuta. Coastal Union jana yameweza kutinga katika hatua ya robo fainali ya kombe la TFF kwa mikwaju ya matuta. Lakini pia gazeti Nipashe kurasa ya michezo limeweza kuandika Mayele ninaweza kujiunga na Simba Sports Club. Mkongomani huyo anawaambia Msimbazi lolote linawezekana, lakini wameweza kuandika hivyo gazeti la Nipashe ukurasa wa michezo. Kwa undani wa habari hii pata nakala kutoka kwenye gazeti la Nipashe ili kuweza kusoma kiundani zaidi. Aziz Ki yao Kwas na ufalme wa ligi kuu. Aziz Ki yao Kwas na ufalme wa ligi kuu. Gazeti la Nipashe leo limeweza kuandika hivyo. Lakini tukienda kwenye gazeti la Tanzania Yetu ukurasa wa michezo imeandika Yanga yafa kiume Sauzi yatolewa kwa mikwaju ya penalti 3-2. Yanga yafa kiume Sauzi yatolewa kwa mikwaju 3-2. Silva atajwa kutimkia Barcelona. Silva ataja kuweza kutimkia Barcelona. Lakini pia Arsenal kupambana na Man United kumsajili Fae. Arsenal kupambana na Man United kuweza kumsajili Fae. Ndo gazeti la michezo limeweza kuandika hivyo Tanzania Yetu. Gazeti la Uhuru kweli daima ukurasa wa michezo zina dondoo mbalimbali. Kuna habari ambayo inasema EFFC ya muibua msajili wa vyama vya michezo. EFFC ya muibua msajili wa vyama vya michezo. Irene Uwoya anavyompa mzuka Mariam Salim wa tamthilia ya Dhohari, Irene Uwoya huyo. Lakini kuna taarifa ambayo inaandika Jasla Yusuf mwanamitindo mwenye kiu ya kutengeneza ajira. Jasla Yusuf mwanamitindo mwenye kiu ya kuweza kutengeneza ajira. Aunty Ezekiel, nilikaa nje ya Bongo Movie kujua thamani yake. Aunty Ezekiel anasema alikaa nje ya Bongo Movie kuweza kujua thamani yake ikoje. Chaneta yatumikia kimataifa. Chaneta yageukia kimataifa. Ndio habari ambazo zimeandikwa. Lakini kwenye gazeti la Zanzibar Leo kurasa ya michezo limeandika tunajipanga kubakia ligi kuu, tunajipanga kuweza kubakia ligi kuu, kocha Jamhuri ameweza kuandika hivyo. Lakini pia sniper bingwa pool table ya Pasaka, sniper bingwa pool table ya Pasaka. Lakini pia Mayele aibukia Simba Sports Club Cairo, kawaida aihaidi ushirikiano sofa. Ndio vichwa mbalimbali ambavyo vimeandikwa kwenye gazeti la leo. Lakini gazeti Majira alimeweza kuandika serikali kupeleka mashabiki. Haya ndio habari ambazo zimeandikwa kwenye siku ya leo. Mimi naitwa Clinton F. Keyboard and Sabo Machine Ball Computer. Nilikuletea kipindi bora kabisa cha meza ya magazeti kuangaza vichwa mbalimbali vya magazeti ya michezo siku ya leo. Baada ya timu zetu Simba na Yanga kuweza kutolewa, fursa ni kwako mtazamaji wa J&R Mtita TV, rafiki namba moja burudani na michezo, kuweza kutoa maoni yako kwa namna ambavyo tumetolewa, tumepata funzo gani zaidi, kitu gani cha kujifunza kuelekea kwenye msimu ujao kuhakikisha kwamba timu zetu zinakwenda kufanya vizuri kwenye michuano hii. Nikukumbushe kwamba tunapewa nguvu kubwa sana na Sullivan Provost Boys Secondary School. Hii ni shule ya sekondari ya wavulana ambayo inapatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka kidato cha nne katika michepuo tofauti tofauti. Michepuo ya science, biashara, masomo ya sanaa yanapatikana pale pale. Na hivi sasa ofa babu kubwa ya kufundisha lugha ya Kichina pamoja na masomo ya muziki. Kama unatamani kuwa kama Diamond Platnumz, Ali Kiba, Harmonize, pitia Sullivan Provost Boys Secondary School Kuweza kupata elimu ya muziki, lakini pia wanatoa ujuzi ambao utakwenda kumjenga kijana wako hapo baadaye kwenda kujiajiri. Interview zishaanza kufanyika shuleni kwao kila siku ya Jumatatu mpaka Jumamosi kuanzia majira ya saa 3 za asubuhi. Gharama ya fomu ni shilingi 20,000 tu za Kitanzania. Zinapatikana Msimbazi Center, lakini pia hata Kibaha shuleni kwao Sullivan Provost Boys Secondary School itakuwa ni vyema zaidi. Cha msingi tembelea katika ukurasa wa Instagram kuona namna gani ambao unakwenda kupata maelezo ya kinifu at Sullivan Provost Boys Secondary School, itakuwa ni vyema zaidi. Nikushukuru sana, endelea kutazama vipindi bora kupitia hapa J&R Mtita TV, rafiki namba 1 wa burudani na michezo.
Ladies and gentlemen, leo niko hapa kuweza kuwatambulisha ofisi yetu mpya, ni chimbo letu jipya la J&R Mtita Unisex Saloon. Kama unatoka Twangoma, kama unatoka Mbagala unaelekea Kigamboni, au unatoka Mkuranga Kongowe kuelekea Kigamboni, fika maeneo ya Big Shangwe, ndipo ambapo ofisi yetu mpya ilipo. Ikiwa umetoka Kigamboni ama feri kuelekea Kibada, kuelekea Kongowe, kuelekea Mbagala, shuka kwenye kituo cha Big Shangwe. Ukifika hapa ndipo utakapoona ofisi yetu kubwa ya J&R Mtita Unisex Saluni ndani ya Shell ya Camel Oil. Ndipo ambapo utakwenda kupata madini ambayo yanakwenda kukutengenezea engo za wewe mteja wetu kuweza kupendeza. Bei nafuu sana kama ambavyo nafahamu, ni nguvu ya buku mbili tu, lakini wale wenzangu na mimi kuosha ni bure, yani free watch. Haya ni mandhari ya ndani, na hapa unavyonitazama ni sehemu ya furniture za kisasa za wateja wetu kuweza kusubiria huduma endapo foreni inatokea. Hii ni meza special kwako wewe mteja wetu kwa ajili ya kuweza kupata huduma bora zaidi. Lakini pia tuna seti kwamba kila tebo ya mteja wetu ana TV ya kuweza kutazama kipindi chochote kile ambacho anahitaji. Kwa wale wenzangu na mimi wapenda michezo, unaweza kutazama michezo ya hapa nyumbani Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Mbali na hilo, tuna vifaa vya kisasa zaidi, na hii ni mashine. Mashine hii ni ya kimataifa, ni wireless mashine, ndizo tunazozitumia hapa kuweza kupatia wewe huduma bora zaidi. Hizi mashine hata umeme ukikatika, wala sisi sio shida zetu. Mbali na hilo, tuna wataalamu ambao wamebobea zaidi kuweza kutoa huduma bora zaidi ya kuweza kuzingatia engo. Hapa tunasema bei za kizawa, karibu pendeze.